Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kati ya maeneo ambayo yanavutia sana kutembelea Tanzania ni pamoja na Bagamoyo. Bagamoyo kuna kumbukumbu muhimu kabisa ya kanisa Katoliki la Bagamoyo, yani makumbusho ya kanisa Katoliki la Bagamoyo, Bagamoyo Catholic Museum. Lakini vile vile pamoja na hayo kuna chuo kimoja ambacho kiko mkabala tu na kanisa hilo ambacho ni chuo cha Marian University College, moja kati ya vyuo ambavyo ukitizama kimazingira ni kikubwa sana na kina mvuto wa aina yake. Binafsi nataka twende mimi nawe hatua kwa hatua kuweza kutembelea chuo hiki cha Marian University College kuweza kufahamu kuna mambo gani. Twende mimi pamoja na wewe hatua kwa hatua tuweze kuona. Kwa hivyo tutajifunza mengi, tutazungumza na wahusika wa maeneo haya kuweza kufahamu. Kanisa lenyewe la Bagamoyo ndo hilo hapo, Bagamoyo Catholic Museum ndo lile pale ambalo unaliona kupitia kamera yako, lakini kwa pembeni tu kidogo kuna Marian University College. Kwa hivyo kuna mengi sana ndugu yangu ambayo yanapendeza Bagamoyo, sio masuala ya makumbusho tu, hata elimu tunaipata. Sasa nisiongee mengi, twende mimi na wewe mwanzo hadi mwisho. Tuna maprofesa huku, tuna watu mbalimbali ambao tutazungumza nao mawili matatu ili waweze kutufahamisha. Karibu sana.
Sikiliza nikwambie kitu rafiki yangu. Wakati wewe unaendelea kunitizama mimi nikipiga hatua 2 3 4 5 kufika ofisini rasmi sasa kutekeleza yale yaliyonileta hapa, ikiwemo kuwaleta kwako baadhi ya wakuu wa idara wa chuo hiki ambacho utawasikia. Ni vizuri pia nikaendelea kukuelekeza mambo mazuri ambayo yanapatikana chuoni hapa. Kizuri ni kwamba sasa hivi tunaarifiwa chuo hiki cha Marian University College kwa maana ya MARUCO wametangaza muhula mpya wa masomo ni katika ngazi ya shahada. Kwa hivyo jiandae wewe mwenye mtoto uweze kumleta mtoto wako, lakini pia kama ni kijana unahitaji kusoma, hapa ndipo mahala penyewe. Chuo kiko mazingira mazuri kabisa, pembeni kidogo kuna bahari, lakini kuna upepo mwanana kabisa wa kuvutia. Chuo kina mazingira makubwa kama kinavyoonekana, unajua. Lakini vile vile bwana, kina wataalamu waliobobea katika ufundishaji, wasomi wazito kabisa ambao wanaweza kukusaidia wewe kupata elimu bora na sio bora elimu. Sasa kuna masomo ambayo yanatolewa hapa tayari kwa taarifa za awali, mengine tutajua humo ndani. Kwa utangulizi tu nikwambie kwamba wanatoa Bachelor of Science in Mathematics and Statistics, lakini pia Bachelor of Education in Science, yani Physics and Mathematics. Kuna Bachelor of Education in Science, Geography and Biology. Kuna Bachelor of Education in Science, Geography and Mathematics. Vile vile kuna Bachelor of Education in Science, Physics and Biology. Kwa hivyo hizo ni baadhi tu ya utangulizi ya kozi ambazo zinatolewa hapa ama masomo ambayo yanafundishwa hapa. Na wanasema mwombaji awe na ufaulu wa angalau D2 kwa kidato cha 6 na kuendelea, au na stashahada kwa kiwango cha ufaulu wa GPA 3.0 na kuendelea katika masomo ya sayansi. Namna ya kuomba kujiunga na chuo hiki ni rahisi mno. Unaweza ukatembelea tovuti ya chuo ambayo ni www.maruco.ac.tz, au unaweza ukafika chuoni Marian MARUCO Bagamoyo, kinapatikana pale chuo. Karibu sana na kanisa lile la makumbusho ya Bagamoyo. Ni hapa kanisa upande wa kulia, chenye kiko upande wa kushoto. Kwa maelezo zaidi sasa unaweza kuwasiliana na wahusika wa chuo kupitia simu nambari 0769 83 29 37 ama 0713 75 10 98 na 0674 09 86 60. Unaona bwana eh? Kwa hivyo hii ni kwa mujibu wa afisa udaili MARUCO ndiye ambaye ameweza kutupa taarifa hizo za awali. Na wanakuambia wisdom and knowledge for freedom. Wisdom and knowledge for freedom. Kwa hiyo jitahidi mapema mapema. Okay, mimi sasa nafika rasmi ofisi hizi. Kama ilivyo ada, lazima tuna utaratibu wetu ule Wa kugonga kidogo. Sasa nifuatilie huku bwana, mi naenda naingia ndani, lakini hapa nimeambiwa ukisoma hapo juu umeandika principal, okay. Nimeambiwa anaitwa Profesa Peter Msola. Huyu nimeambiwa anaitwa Profesa Peter Msola ndiye ambaye naenda kuzungumza naye mawili matatu sasa hivi. Tufuatilie.
Karibu sana Profesa, tumefika kwenye chuo chako. Kwanza hongera, tumefurahishwa na eneo kubwa sana.
Ndiyo,
Sasa moja kati ya maeneo ambayo bwana alikuwa anawaambia watu ni muhimu ni pamoja na sehemu hii ambapo jamii yetu inaweza ikapata elimu.
ndiyo.
Hebu tupe kidogo tu maelezo ya chuo hiki.
Chuo Kikuu cha Marian
Naam.
ni chuo kikuu kishiriki cha Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino chenye makao yake makuu mjini Mwanza.
Naam.
Chuo hiki kilipata hati ithibati kutoka Kamisheni ya Vyuo Vikuu vya Tanzania tarehe 9 mwezi wa 4 mwaka 2015. Chuo hiki kinamilikiwa na Shirika la Roho Mtakatifu Jimbo Kuu la Tanzania, na kilianzishwa rasmi na kuzinduliwa na aliyekuwa rais wa awamu ya 4 wa serikali ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania tarehe 31 mwezi wa 5 mwaka 2015. Yeye ndiye aliyeweka jiwe la msingi na kuzindua chuo hiki. Chuo hiki kinapoanza, lengo kubwa lilikuwa ni kuanza na masomo ya sayansi, na sababu kubwa za kuanzisha chuo hiki ni kama zifuatazo. Kwanza, kama nilivyosema, chuo hiki ni chuo ambacho kinamilikiwa na Shirika la Roho Mtakatifu. Shirika hili toka mwanzo katika historia yake lilipenda kuleta elimu kwa wananchi wa Tanzania, na ndio shirika ambalo chimbuko la elimu Tanzania lilianzia hapa Bagamoyo, wakati shule ya msingi ya kisasa ilipoanzishwa mwaka 1868. Kwa hiyo kuanzisha chuo hiki ilikuwa ni mwendelezo wa kazi kubwa ya kielimu ambayo ilikuwa inatolewa na shirika hili la Roho Mtakatifu. Mtakumbuka licha ya kuanzisha primary school ya kwanza, lakini kuna shule nyingi ambazo zimeanzishwa. Kwa mfano za sekondari za Pugu, Minaki, St. Francis, Marian Schools, tunayo Marian Girls, tunayo Marian Boys pale Kerege. Shule kama hizo zote zimeanzishwa na wamishonari hawa. Lakini ya pili, wakati chuo kinaanza, waliona kwamba ni vema waendeleze misingi ya elimu kutoka primary, secondary na hatimaye kufika chuo kikuu. Na lengo la pili lilikuwa ni kwamba wakati ule ambapo chuo kinaanza na hata sasa kulikuwa na upungufu mkubwa sana wa walimu wa sayansi hapa nchini. Kwa hiyo kilianza na programu za kufundisha walimu wa sayansi, yani Bachelor of Education in Science, ili kupunguza tatizo kubwa ambalo lilikuwa limejitokeza hapa nchini na ambalo hata sasa tatizo hili bado lipo, kwa sababu hata ukitafuta walimu wa sayansi sasa hivi ni tatizo. Lakini ya pili ni kwamba kuendeleza sayansi, teknolojia na ubunifu imeonekana kwamba ni zana muhimu katika maendeleo ya kisasa na katika ushindani, ili kuweza kuzalisha kwa unadhifu zaidi, lakini vile vile kuweza kuwa washindani katika masoko. Na bila sayansi hatuwezi kwenda kokote. Na kumbukeni, Tanzania hasa serikali ya awamu ya 5 imezamiria kwenda kwenye uchumi wa kati kupitia viwanda, na viwanda huwezi kuviendesha bila kuwa na wanasayansi wa kutosha. Kwa hiyo sisi huo ninafikiri kwamba ni mchango wetu mkubwa ambao utasaidia sana taifa hili katika kufikia malengo yake ya uchumi wa kati. Sisi hapa tumeanza kama nilivyosema na masomo ya sayansi, yani Bachelor of Education in Science, tukichukua combinations za masomo ya hesabu, hisabati, biolojia, kemia, fizikia na jiografia pamoja na takwimu. Kwa sasa hivi tunazo degree programs mbili, Bachelor of Science in Mathematics and Statistics na Bachelor of Education in Science. Kwa hiyo haya ndio maeneo makubwa ambayo kwa kweli tunayafanyia kazi.
Lakini baada ya kuona kwamba tumeanza kupanuka sasa tunaanza kufungua milango katika maeneo mengine vile vile. Tunafungua Faculty of Arts and Social Sciences ambako tutaanzisha degree programs karibu 2-3. Hizi ziko katika matayarisho na zikiwa tayari zitapitia katika ngazi muhimu ambazo zinahitajika na hatimaye kuzipeleka katika kamisheni ya vyuo vikuu Tanzania. Vile vile tunataka kuanzisha faculty nyingine, Faculty of Health and Allied Sciences, ambamo humo tutaanzisha hata masomo ya Pharmaceutical Sciences, Laboratory Technicians. Nazo hizi ziko katika mikakati mbalimbali ya utayarishaji na hatimaye tutaweza kuzipeleka tume ya vyuo vikuu ama kamisheni ya vyuo vikuu ambayo ikipitisha, malengo yetu ni kwamba mwaka 2020 2021 masomo haya yaweze kuanza. Masomo mengine ambayo hayapo hata hapa nchini ni Bachelor of Science in Mathematics and Economics. Hili ni somo muhimu katika nchi inayokwenda kwenye upande wa viwanja, na tunafikiri nalo hili katika kutayarisha likiwa tayari, ili kusudi tuweze kupeleka kwenye kamisheni ya vyuo vikuu na hatimaye tuweze kuruhusiwa kuanza. Mengine katika ngazi ya chini ya diploma, nataka kuanzisha diploma ya upande wa hotel management and tourism, na bahati nzuri hapa tayari tuna Bagamoyo ni sehemu ya utalii na tuna hoteli kubwa ambayo iko jirani hapa hapa. Kulikuwa na mafunzo ambayo sio rasmi, sasa nataka kuweka yawe rasmi, na hili nalo tunafikiri kwamba ni sehemu ambayo itasaidia sana chuo.
Safi sana Profesa kwa utangulizi huo. Pengine chuo hiki kina sifa gani tofauti na vyuo vingine ili kwa mtu ambaye pengine ana mwanaye au mtoto wake aweze kumleta?
Chuo hiki sifa yake kubwa kwamba kwanza iko mahali pazuri. Bagamoyo ni mahali ambapo panafikika na watu wengi kwa urahisi, kutoka Dar es Salaam, kutoka Dodoma, kutoka Morogoro, ni mahali ambapo panafikiwa kwa urahisi. Hata watu wa kutoka Zanzibar, Pemba wanaweza kupafikia kwa urahisi. Lakini vile vile chuo hiki kina miundombinu mizuri na mipya ambayo inafaa kwa kufundishia. Mtaona maabara, mtaona madarasa ya mihadhara, mtaona sehemu za kompyuta, mtaona vile vile library yetu ambayo ni nzuri sana na ina online books, vitabu vingi vinapatikana, na vile vile walimu tulionao ni walimu wenye uwezo na uzoefu, na wengi tumewapata vijana ambao wamefaulu vizuri, wana uwezo, wanajituma. Na kuna wengine ambao walimu ambao wametoka vyuo vingine, kwa mfano CHUO kikuu cha Dar es Salaam na CHUO kikuu cha Sokoine, ambao wametusaidia sana baada ya kumaliza muda wao kule, wako hapa, watatusaidia vile vile kufundisha vijana wetu ambao wako katika ngazi ya chini kabla ya kufikia kwenye PhD.
Sawa. Unawaambia nini wazazi na walezi ambao wana watoto wao pengine wanatafuta mahala pa kwenda kupata elimu?
Kwa ndugu zangu wazazi na walezi wa vijana, nawaambieni leteni watoto wenu CHUO kikuu Kishiriki cha MARUCO, yani Marian University College, ambapo ni mahali pazuri. Kuna watu ambao watawatunza watoto wenu, watawapokea na watapata elimu iliyo bora, elimu ambayo ina ushindani mahali popote hawa vijana watakapohitimu. Tayari tumeshatoa makundi mawili. La kwanza lilimaliza na kupata graduation yao tarehe 1 mwezi wa 12 mwaka 2018, na walifaulu vizuri sana na karibu wote wako makazini. Wamekuwa na ushindani mkubwa, sio sawa na wengine ambao wanatoka vyuo vingine wanakaa muda wa miaka miwili mitatu bila kupata kazi. Lakini sisi vile vile tunafundisha vijana na ujasiriamali ili kusudi waweze kujiajiri wenyewe. Kundi la pili litapata shahada zake, watapata graduation yao tarehe 22 mwezi wa 11 mwaka 2019. Hii itakuwa ndio kundi letu la pili. Kwa sasa hivi nguvu zetu zote ni kutaka kudahili vijana wengi iwezekanavyo waweze kuja kusoma hapa ambapo watapata elimu iliyo bora na waweze kutumikia taifa hili na waweze hata kujiajiri wenyewe na kuajiri watu wengine. Watumie www.maruco.ac.tz.
Anaitwa Profesa Peter Msola, ndio mkuu wa chuo kikuu cha Marian University College, lakini nasaidiwa na wenzangu kwa karibu sana, manaibu wangu yuko Profesa Stylus Mkoma ambaye ananisaidia kwa upande wa taaluma na Profesa Raf Masenge ambaye ananisaidia upande wa utawala na fedha. Na wakaribisheni muweze kuwaona hao.
Baada ya kumalizana na Profesa Peter Msola, yeye ametukaribisha pia kuzungumza na Profesa Raphael P. Masenge ambaye yeye ni mkuu wa utawala na fedha. Hatukusita kuitikia wito huo wa Profesa Peter Msola, tukaamua kubisha hodi vile vile ofisini kwa Profesa Raphael Masenge kuzungumza naye mawili matatu kidogo. Karibu, huyu hapa Profesa.
Chuo hiki kimsingi hakitofautiani sana na vyuo vikuu vingine. Ni kwamba katika masuala ya utawala tuna masuala ya fedha, tuna masuala ya rasilimali watu, tuna masuala ya ushauri wa wanafunzi, na kwa hiyo kwa ujumla hayo ndio maeneo makuu matatu. Na kwa ujumla in fact uongozi mzima wa chuo chetu ambacho ni chuo kikuu kishiriki cha chuo kikuu cha Sauti kule Mwanza. Tunao wafanyakazi wa aina mbili. Kuna wafanyakazi ambao ni wanataaluma na wafanyakazi ambao ni ambao tunasema kwamba ni waendeshaji, watu ambao hawaendi madarasani kufundisha. Wanataaluma kwa ujumla tunao walimu kama 40 hivi, na wafanyakazi wengine kama 30 na kitu hivi kwa sasa hivi. Na kwa hiyo kwa ujumla tuna wafanyakazi kwa ujumla kama kwenye 59 mpaka 60. Hii ni idadi ambayo inabadilika badilika kutokana na kwamba kama tukiajiri watu wapya inabadilika, ama kama mtu ataondoka hapa kwa sababu moja ama nyingine inabadilika. Kwa ujumla, kwa upande wa taaluma, chuo hiki ni chuo cha taaluma na mambo mengine yote in fact ni ya kujaribu kusaidia kwamba taaluma ile ifanikiwe vizuri zaidi. Jina la Marian ni jina ambalo Tanzania wanalifahamu, linaanza kuanzia hasa na hizo shule ambazo zinafahamika kitaifa kwamba zinaongoza, Marian Girls kule hapa hapa Bagamoyo, Marian Boys pale Kerege. Na kwa hiyo tukaona kwamba kwa kweli, kwa sababu elimu Tanzania imeanzia hapa Bagamoyo, na ndio maana mwaka huu uliopita tuliadhimisha miaka 150 ya elimu Tanzania na Ukristo Tanzania. Kwa hiyo kimsingi, baada ya kusambaza elimu katika shule za msingi, tuna Marian Pre-Primary School hapa Bagamoyo, shule ya msingi kuna Marian Primary hapa Bagamoyo. Tukaenda kwenye shule za sekondari Marian Boys na Marian Girls. Tukadhani kwamba ili jina brand name la Marian liende mpaka kwenye hatua ya elimu ya chuo kikuu. Lakini sisi ni chuo kikuu kishiriki cha chuo kikuu kizimu ambacho ni cha St. Augustine kule Mwanza, na shahada za hapa kwa sasa hivi ni shahada za chuo kikuu cha St. Augustine. Tunategemea kwamba tunavyokuwa na kupevuka katika programu zetu zikipanuka na tukawa na programu nyingi zaidi, tukawa na walimu wengi zaidi, tukaweza kuingiza mambo hata ya shahada za uzamili na za shahada za uzamivu, tutakuwa tunaomba vile vile tutambuliwe kama chuo kikuu peke bila kutegemea chuo kikuu kingine. Haya ni mambo ambayo yanakuja na muda, lakini kwa kweli dalili ambazo zilizopo ni kwamba wanafunzi wetu ambao wametoka hapa mwaka jana, ambao ndio mazao ya kwanza kabisa, wote wameshapata kazi mpaka sasa, kuonyesha kwamba kumbe kwa kweli ubora wa elimu ambayo tunatoa hapa unatambulika na unathaminiwa. Tunadhani kwamba huo ni msingi mzuri na wao watakuwa mabalozi wetu huko walikoenda. Wengi wao ni waalimu, lakini kuna wachache ambao wamefanya degree ya ujumla tu ya Bachelor of Mathematics na Statistics, na hata hao vile vile kwa kweli kwa ujumla walikuwa wachache, wanafunzi kama 29 tu ambao wameshaenda kule na wengi wameshapata kazi. Nafurahi kusema tu kwamba pamoja na kwamba idara yangu ni idara ya utawala na fedha, lakini mambo ya taaluma ndio kwa kweli ndio lengo letu, Na wengi wameshapata hata kwenda kufanya digrii za masters huko walikoenda. Wengine wameenda Afrika ya Kusini, wengine wameenda Italia, wengine wanafanya bidii sasa hivi kwenda katika vyuo vikuu vingine kwenda kufanya digrii za pili, yaani za uzamili masters, na baadaye of course watafanya digrii za uzamivu. Kimsingi mimi kama kiongozi wao naridhika kabisa na kazi ambayo watendaji wetu wanafanya. Tuna, kama nilivyosema, tuna Dean of Students, ni mshauri wa wanafunzi, na amefanya kazi yake vizuri sana katika kuhakikisha kwamba wanafunzi wetu malalamiko yao ambayo si ya kitaaluma yameshughulikiwa kikamilifu. Kuna mambo ya afya yao na mambo ya kuweza kuhakikisha kwamba kila mwanafunzi amehudumiwa kikamilifu katika kupata huduma za hii bima ya taifa ya afya. Lakini kama ikiwa kwamba kuna any emergency, mambo ya dharura, tuna hospitali yetu hapa karibuni ni hospitali, ni zahanati kwa kweli, iko hapa karibuni tu. Lakini kama ikiwa kuna haja ya kupeleka rufaa, tuna hospitali ya Rabinitsa ya hapo Magomeni, hapo Tegeta, ambao wanapelekwa kule. Kwa upande wa wafanyakazi wengine, kwa kweli kwa ujumla ninadhani wameridhika tu kwamba wanafanya kazi vizuri. Kwa hiyo hatuna malalamiko makubwa, hatuna malalamiko yoyote ambayo wanafanya kazi wetu. Tunajaribu kujimudu katika kuhakikisha kwamba wamepata vitendea kazi vya kutosha ili waweze kuboresha mazingira ya kazi yao zaidi.
Awali kabisa wakati wa matembezi yetu chuoni MARUCO Bagamoyo ama Marian University College Bagamoyo, basi tulipita baadhi ya maeneo. Miongoni mwa maeneo ambayo tulipita ni eneo hili lenye vitabu mbalimbali vya kujisomea. Hapo tulikutana na mmoja wa watoa huduma katika eneo hili, anajitambulisha hapa na atatueleza mawili matatu.
Kwa majina naitwa Priska Danstan Kitukuru, ni mkutubi wa maktaba ya MARUCO. Hii ni baadhi ya sehemu yetu ya maktaba ambapo tunahifadhia vitabu. Wanafunzi wakiwa na shida kuhitaji kitabu wanachukua, wanaenda kusoma, ambao hapa ni vitabu vyetu vya biology. Hivi tuna vitabu vizuri sana vya biology, kila aina ya kitabu utapata hapa. Hapa ni biology, hapo ni mathematics. Ukija hapa ni vitabu vya chemistry, vina ubora, yani kitabu chote cha chemistry ukija hapa unakipata. Tunakaribisha sana Marian University College. Tuna mazingira mazuri, mandhari nzuri, sehemu nzuri za kusomea. Pia hatuna hivi tu, pia tuna vitabu vya ebook ambavyo mwanafunzi akiwa anahitaji labda kwenda kusoma nyumbani anaweza akachukua kwenye flash akaenda kusomea nyumbani. Asanteni sana, karibuni Marian University College.
E bwana we, basi inapendeza sana. Marian University College Bagamoyo, Wisdom and Knowledge for Freedom. Mimi sina la ziada. Naitwa Gilbert Boniface. Kwa namna ya kipekee nashukuru uongozi wote wa Marian University College Bagamoyo kwa kila mmoja kwa namna ambavyo ameshiriki katika swala hili. Lakini zaidi ya yote ni kushukuru wewe ambaye umetenga wasaa wako kwa kufuatana nasi na kutakia wakati mwema na Mungu akubariki sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.